Na kupeleka kwa mwanawachuoni wa Kishia, na kupeleka kwa mwanawachuoni wa Kishia Muhammad Baqir al-Majlisi. Muhammad Baqir huyu ni katika wanawachuoni wakubwa, tena katika maimamu. Muhammad Baqir al-Majlisi katika kitabu chake alichokiita Biharul Anwar, ni katika vitabu vikubwa vya hadithi za Mashia. Ni kitabu kina mijeledi 110. Watu wanamuona Mziwanda eti anavunja amani, wala sio lengo kuwaamsha Ahlus Sunna wal Jamaa, mujue wapi twaenda, wapi twapelekwa. Biharul Anwar ni kitabu mashuhuri cha hadithi, kina mijeledi 110, na kupeleka sehemu ndogo tu katika mujalladi wa 72 ukurasa nambari 137. Narudia, mujalladi wa 72, kitabu kina mijeledi 110. Sasa mujalladi wa 72 ukurasa 137. Sikiliza haya. Anatoka mtu anasema nitatoa milioni 5 mkitaja kwa. Kwani wenyewe hawajui? Hadithi yasema, kitabu cha hadithi, hadithi ikitoka kwa Maula wa Ali ibn al-Hussein, maarufu anajulikana huyu bwana ni mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib. Sasa huyu ni kijana wake, eti anasema mara moja nilikuwa na bwana wangu, bwana mkubwa, kiongozi Ali ibn al-Hussein, nikamwambia maneno haya. Sikiliza kwenye kitabu hicho maneno haya. Wao wanasema watukani masahaba. Sikiliza maneno haya kutoka katika Biharul Anwar. Inna li alayka haqqa ala tukhbiruni an hadhaini ar-rajulaini Abi Bakrin wa Umara, faqala huma kafirani kafirun man ahabbahuma. Nilimuuliza, huyu anasema nilimuuliza kuhusu hawa watu wawili, habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao, lakini tunatoa maneno haya kutoka katika kitabu chao. Tuna zaidi ya vitabu 20, lakini leo nimeamua kuwaonja na kitabu hiki Biharul Anwar, katika vitabu vinavyohesabika ni mu'tamad kwa Mashia. Biharul Anwar juzuu ya 72 ukurasa wa 137, kitabu kina mijeledi 110. Alipomuuliza, mimi nina haki kama kijana wako ewe Ali ibn al-Hussein, waonaje ukanifungua nikawajua hawa watu wawili Abubakari na Umari? Ali ibn al-Hussein akamjibu, hao wawili Abubakari na Umari wote ni makafiri, na kila anayewapenda hao na yeye ni kafiri. Waislamu amkeni, tunachezewa akili. Hatuhitaji kusema katika kila kitabu. Lakini leo anakuja mtu anasema hatujawahi kutukana maswahaba, kama kuna kitabu kitajwe. Tena anasema tunataka kwa sharti kitabu maarufu cha mwanachuoni mkubwa Muhammad Baqir al-Majlisi. Kama unataka mwanachuoni mkubwa, tunavyo vingi, tunayo mengi. Ndugu zangu katika imani, tunachezewa akili. Hebu tuweni mashahidi wa kweli. Lakini nataka nikukumbushe waraka wa mtu mmoja katika watu maarufu wa upande huo ambao ni hodari wa kutoa waraka, amekuwa ni hodari wa kutoa waraka. Nimkumbushe waraka wa tarehe 11 mwezi wa 10 2017. Narudia, alitoa waraka, ni Mswahili hapa Tanzania, anataka kusema kwamba wao hawatukani masahaba. Huyu nani? Kwa waraka wa Kiswahili wa tarehe 11 mwezi wa 10 2017 alitoa waraka kwamba Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattabi alikuwa mlevi wa kupitiliza kwenye waraka huo, na hata siku aliyouawa Umar aliuawa hali akiwa mlevi, kafa mlevi Umar. Sio matusi hayo? Sahaba wa Mtume Muhammad unasema kafa na ulevi. Kwa riwaya za kwenu tunasema hivi, Tunasema hivi, hatuna pote lolote tunaloliombea lisiwepo Tanzania, bali kila mmoja akae upande wake afanye shughuli zake. Nyinyi ni mashuhuda. Kuna watu wanajiita Waislamu, maarufu ni Ahmadiyya, lakini hayupo mtu anayepambana na Ahmadiyya kwa sababu wamekaa kwao wanafanya mambo yao. Na wewe sema tukufukuze kwa sababu sote ni Watanzania na tuna haki kuishi Tanzania na kodi Tanzania, kuiendeleza nchi yetu Tanzania. Tukutane katika ujenzi wa taifa, tukutane katika mambo ya kijamii. Kwenye mambo ya dini kila mmoja akae upande wake. Akida yetu si akida yenu. Wale wanaosema hawa wenzetu katika dini, nani anaweza kunambia anaweza kuswali nyuma ya wale akaamini swala yake ni sahihi? Swalatuna ghairu swalatihim, wudhuuna ghairu wudhuihim. Wanavyotawadha si kama sisi. Sisi lazima miguu ioshwe, ni fardhi katika fardhi za udhu. Wao wanapaka tu, udhu haujakamilika kwa mujibu wa akida yetu. Kwa hiyo hatuwafukuzi wala hatuwalaani, na wala yasitegemezwe maneno ya matusi kama ambavyo wao wametukana. Mimi nimepitia klipu zote na waraka zao zote walizomzungumza Mziwanda, hakuna hata mmoja ambaye hajatukana zaidi ya huyu aliyekuja kusema tunataka ushahidi wa vitabu, ndio peke yake hakutukana. Kiongozi wao mkuu alituita sisi vidudu watu. Kidudu mtu sio tusi. Kuna mmoja katuita wahuni. Kuna mmoja kwenye waraka kasema ana matatizo ya akili, ana matatizo katika ubongo. Haya yote ni matukano. Kuna mwingine akasema mpumbavu. Ikiwa mnachokisema ni haki, mna sababu gani ya kutukana? Kwa nini mtoe matusi? Na Qur'ani inajitosha, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinajitosha. Matusi ya nini kwenye dini? Kila lugha tumepewa. Na niliamua kunyamaza kwa muda sasa, wiki tatu kama si mwezi, kwa sababu najua wamekosa hoja, sasa wanaamua kutukana. Wametukana sana. Lakini kuna mmoja cha ajabu alisema Mziwanda katumia neno gumu, matusi. Hili neno halifai kusemwa, alafu na yeye akalitamka. Sasa kama halifai, mbona na wewe umetamka? Bwana mmoja alipumzika nyumbani kwake akiwa ndani barazani wanacheza watoto, mmoja akamtamkia neno baya mwenziwe. Mwenye nyumba akatoka na mkwaju, nyinyi, nyumba hii hapa sio mahala pa matusi, katukaneni kwa wazee wenu. Kisha akawatukania wale watoto mama zao. Sio kama unanielewa. Kakataza matusi, yeye katukana. Hawa wanatuchezea akili hawa. Taib, wanasema takia sio uongo, takia sio ujanja ujanja. Takia ni maana yake kuficha haki kwa ajili ya kuogopea wewe mwenyewe usije ukapoteza maisha au kupata matatizo wewe ama kupoteza mali zako. Ndio unafanya takia, unaificha haki kwa kuogopea maadui. Maleshi hapa Tanzania kama wanaficha wanafanya takia, adui wao nani? Maanake sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ndio maadui zao, ndio maana wanatufanyia takia. Maleshi, mtu mmoja alisema wiki mbili zilizopita, nakutana besheni, sisi ndio Waislamu, tujue nini tunatakiwa kufanya kwa ajili ya dini yetu. Usiwaze heshima yako wewe, usiwaze utukufu wako wewe mbele ya dini ya Allah. Unaumizwaje na mambo yako na haumizwi na dini yako? Hivi wewe ni muumini uliyekamilika? Unaumia kwako wewe binafsi, lakini dini haikuumizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuumizi, maswahaba wa bwana Mtume hawakuumizi, wakeze Mtume Muhammad hawakuumizi. Dini haihitaji ubabaifu, tuache ujanja ujanja. Mtu mmoja anasema katika kunukulu nukulu kauli kwamba kuna viongozi wakubwa wapotelao wamekemea kuwatukana masahaba na wakeze Mtume. Amesema hivyo, kiongozi wao kakemea, kisha akasema Mwenye kufanya hivyo sio katika mwenendo na mifumo yao wao Mashia. Kuna nukta mbili za haraka. Kwa nini kiongozi aseme haya? Maana yake yapo, mpaka anakataza hili, maana yake yapo yanafanyika. Lakini kwa nini anasibishe kwa Mashia? Asiseme tu upande wao, ni dalili wanaofanya hivyo ni wao. Atakayefanya hivyo sio katika mwenendo wetu sisi. Nani kafanya hivyo? Ni katika wao. Ilikuwa lugha nzuri waseme, jamani, kweli walikuwa wanafanya hivyo kweli? Wangekubali tu kwamba walikuwa wanafanya hivyo, sasa hivi wameacha. Wangetuambia lugha hiyo kwamba sasa wameacha, wamekatazwa. Au wangetuambia kweli walikuwa wanafanya hivyo, lakini si wote. Wangetumia lugha tu ya kiungwana, kwa sababu na sisi macho tunayo, akili tunazo, masikio tunayo, tunafuatilia. Ndugu zangu katika imani, rudi katika aya niliyotoka nayo ili twende tukasali 135 surati Nisa sura ya 4. Tuweni wenye kusimama kidete katika kutetea haki na uadilifu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, hata kama watetea wewe utakuwa dhidi yako mwenyewe, wajikandamiza mwenyewe, lakini simama hapo hapo. Mtu mmoja anasema as-sidqu manjaa, ukweli unaokoa, na ukweli ukitoka katika moyo kwa ikhlasi, wallahi unasimama na Allah. Mungu atakupa watu wa kukuunga mkono. Wewe liweke moyoni, usitie ujanja ujanja. Dini haihitaji ujanja ujanja. Tusiendekeze, Qur'ani ikatuambia tusifuate matashi ya nafsi, pesa za kupita, majumba tutayaacha, magari ya fahari tutayaacha, tusimame kwa ajili ya dini, hata kama ni dhidi yetu wenyewe, hata kama ni dhidi ya wazazi wetu, hata kama ni dhidi ya ndugu zetu wa karibu. Tuwe hivyo ndugu zetu katika imani, na wala tusiumbe katika haki. Tukifanya hivi tutafanikiwa na maisha mtayaona yanabadilika, hasa katika jamii. Wala asithubutu mtu kusema tunaendelea kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Maendeleo sahihi ni maendeleo ya kijamii. Jiulize ndugu yangu, wewe unaufanyia nini Uislamu wako? Umetendea nini Uislamu wako? Umewafanyia nini Waislamu wenzako? Mwisho utakwenda kujiuliza nini umeifanyia familia yako. Lakini nafika wakati kwa bahati mbaya tunajisahau kuitendea dini yetu, tunajisahau kuzitendea familia zetu. Ni wase ndugu zangu katika imani, tutetee akida bila ya kumtukana mtu, bila ya kumtaja mtu. Yeye mwenyewe atajikusanya, atajiweka katika hilo tukio kama anahusika, na akiamua kujichuja na kujiondoa ni khiari yake, kwa sababu Qur'ani imewanukulu mitume kadhaa walitoa kauli, wama alaina illa albalaghul mubin, wajibu wetu ni kufikisha ujumbe wazi. Kuna watu bahati mbaya kwenye mitandao hawapo na pengine wala hawajui nasema nini. Mwenyezi Mungu atufungue sote, twende na wakati, twendeni na wakati. Dunia inakokwenda kwa kasi kubwa, sisi bado tupo katika karne ya pili. Matokeo yake yanatupita.